ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kama kweli umemzaa mtoto akakwambia yuko mjini anafanya kazi hii, sidhani kama unaweza kumchekea. Kwa hiyo hapa natoa wiki moja, pashuke pote, majengo yote haya yote yashuke haya yote, na mtu yoyote atakayeendelea kukaidi nitataifisha viwanja hivi vyote, kwa sababu sheria iko upande wangu mimi. Kwa hiyo wiki moja, only one week, pawe pamesafishika kabisa peupe, na mtu yoyote atakaye kaidi tutaanza naye yeye. Kizazi hiki ukisikia wake za watu nao wanakwenda hapa, ni ujangili. Ujangili sio lazima aende akaibe, jangili sio lazima aende akaue. Vile vyumba kule ndani mkiangalia ni ujangili tosha kabisa ule. Kama mtu anaweza kukaa mle kwenye kile chumba anafanya mapenzi kule, hata mshirikina na mganga kienyeji anayesafiri usiku hana teknolojia kukaa kwenye chumba kile. Huu ni ushamba uliopitiliza. Na narudia tena, meya, mstahiki meya na mkuu wangu wa wilaya, hongereni sana kwa kazi hii. Mtendaji, hongera, nendeni mbele. Hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kuwatishia mnapofanya kazi hii nzuri. Hatuwezi kuruhusu uhuni huu. Kwa hiyo wiki moja, lakini kuanzia leo pia kule uwanja wa Fisi, kule Mikoroshini, kule Msasani, kule kote kule nendeni kule. Na agizo langu jingine, mimi tangu nasoma hapa, tangu nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa, kuna maeneo ambayo tangu wakati huo yako vile vile, na baadhi ya maeneo haya ni kwenye baadhi ya mabaa ya hapa Dar es Salaam. Baa inafanyika mbele, kuna watu wanafanya biashara zao. Kuanzia Jumatatu nitapiga loki baa zote ambazo zinaruhusu watu hao wasimame mbele ya baa hizo. Tangu nasoma kulikuwa kuna baa zinaitwa Kimboka pale Buguruni pale, mpaka leo zinaendelea. Nitamwagiza mkuu wa wilaya ya Ilala kuanzia Jumatatu. Tangu nasoma kulikuwa kuna meda hapa, sasa hivi kuna kitambaa cheupe mbele pale na wanafanya biashara. Nitapiga loki pia, kama wote hatui walimu katika masuala haya ya msingi. Lengo kubwa la muhimu, tuwafundishe vijana wetu kufikiri zaidi katika maisha yao kwamba biashara sio hiyo tu. Kuna biashara ya karanga, kuna biashara ya mahindi, kuna biashara ya kupiga debe, kuna biashara ya kufua nguo, kuna biashara nyingi tu. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mstahiki meya, kwa wale wote waliokubali kubadilika, wale wote waliokubali kubadilika, nendeni mkaidhinisha fedha haraka sana na kuanza kuwa monitor na kuwakopesha ili waanze kuizoea mifumo ya ufanyaji wa biashara halali na sio biashara hii. Nasema hivi kwa sababu inawezekana labda walikuwa wanasema hatuna cha kupata, lakini ndugu zanguni, mwanadamu, shida ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, na unapopata shida usijivue nguo kabisa katika kuitatua shida yako. Kwa hiyo nimerudia kwamba badala ya kutaifisha hizi nyumba tumewasamehe, ila sheria inaniruhusu, na kama kutakuwa bado kuna migomo ya aina yoyote, kitakachojili basi watakisimulia.
Na niseme tumeanza hapa Mwananyamala, kazi hii itaendelea. Kwa hiyo wale wote wenye madanguro sehemu mbalimbali wasifikiri kwamba hatuyafahamu, tuna taarifa za kutosha. Ilikuwa ni swala la muda tu, na taarifa zote hizi tumetembea kwa miguu, tumetembea mchana, tumetembea usiku, tunafahamu wote wanao operate kama ambavyo tunafahamu kwa majina hawa wenye nyumba nane ambazo ziko hapa. Na kwa kweli hawa ambao kwenye nyumba hizi wametuomba sana, kwa sababu kwa mujibu wa sheria tunaweza tukataifisha hizi nyumba, kwa sababu walipewa hati kwa ajili ya kuishi, lakini wamezigeuza. Kwa hiyo kufanya hivyo ni kwenda kinyume na sheria za mipango miji, lakini wao wametuomba sana kwamba badala ya kuchukua hatua zingine, wameomba sana serikali kwanza, wamejutia, lakini wameomba waweze kuvunja, na hili tutashirikiana nao tuvunje kabisa hivyo vibanda kuashiria kwamba biashara hiyo imeisha na kwamba haitajirudia tena.
Ngono inauzwa kati ya shilingi 1,000 mpaka shilingi 3,000. Hilo ni janga, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukasema hatuwezi kulinyamazia.
Na anayetupiga vita ambaye hatuungi mkono katika hili, yeye mwenyewe hajitakii mema, lakini hatakii mema pia kizazi chake. Na kadiri miaka inavyozidi kwenda, yameendelea kuzoeleka na kukubalika, kwa sababu jamii ambayo ipo hapa inaonekana imenyamaza, imekuwa kimya, lakini watoto wetu siku hadi siku wameendelea kuathirika. Yanachukua watu wazima, wengine ni wake za watu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watu wanawaacha wake zao nyumbani, lakini wengine wanaondoka wanakuja hapa kufanya biashara, jambo ambalo ni kinyume na utu wa mwanadamu. Wapo wadada wadogo, lakini lile ambalo limetustua na sisi viongozi wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeona hatuwezi kulinyamazia, ni pale ambapo vijana wetu ambao nao wameingia katika balee, ambao ni wanafunzi wa shule, wapo wa shule za msingi na sekondari, nao wameanza kuingia katika biashara hii. Ni wazi rais wetu wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan anaunga mkono kutokomeza biashara hii. Samia oye!
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.